Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Eme Bya Mungu, natoka Kongo Uvira. Mimi namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea wakati nilipofika hapa. Kwa sababu mimi aliyenielekeza hapa yuko mtu ambaye yuko Marekani na akaniambia kwamba mimi nimepona kwenye Facebook na nimepona kwenye mchungaji Elibariki Sumbe.
Amen. She gave glory to God that God brought her here. She had a lot of things, but she heard about Bishop Elibariki Sumbe from of one of her family member that lives in the United States of America. Told her to come because that person have been delivered and receiving miracle while watching on Facebook.
Kwa hiyo kifupi, yule mtu akaniambia na wewe nenda kule kwa sababu mkono unakusumbua sana na unazaa mtoto anakufa na ukibeba mimba inatoka na damu wananiongeza.
Amen. So that person advised her to come. He told her, go there because you are suffering, you have a pain in hand, and also when you bear children, they die. And once you conceive, you get miscarriage.
Nikamwambia nimechoka, kwanza sina chochote ambacho nitambebea huyo Elibariki Sumbe. Nitampa nini? Akanambia sio kwenu Kongo wanaomba vitu. Nikasema mimi nimechoka, nimeshamaliza vitu ndani. Huyo Elibariki Sumbe naye nikifika ataniambia leta hela, kwani sina chochote tena cha kumpa.
So she told that person, I can't go because I'm really tired. When you go to the men of God, they're going to ask something. They're going to tell you, bring this, bring that. And now I don't have nothing. I'll finish everything I had by giving to them, and my problem is still there.
Akaniambia nenda, aombi chochote ila Mungu wake ndo anaomba pale, atakusaidia na utapona. Nilipokuja, nilikuja kwa tatizo ya mkono.
So she told her, just go because that man of God won't ask anything. She's going to pray to you, to the God, and God going to heal you without paying anything. So when she came here, she had a problem of hand.
Nilipofika hapa kwenye ibada ya kwanza, nilikuja sikujua kwamba kuna semina, ila huyo mtu ameniambia nenda tu. Nikaja, bahati mzuri nikakutana semina. Walipoanza kuniombea mara ya kwanza, kuna kitu ambacho kinatembeaga kwenye mkono wangu. Nikasikia moto, nikasikia naungua. Ibada ilipomalizika tukaenda nje. Kuna wageni wengine hapo, nikawaambia tizama kile kitu kinavimba na kinatembea kwenye mkono wangu. Kikavimba kikauma. Nikasema leo sijichanji na kiwembe, sipaki dawa yoyote. Kwa sababu ndo maisha yangu, kikivimba kinatembea na chanja hadi damu zinatoka, ndo napaka dawa napata unafuu. Nikamwambia mamangu usiku, akaniambia hivi eti usipake dawa. Nikasema huko nilikotoka mbona naungua? Mama naye amekuja mgonjwa. Nikasema leo sitaweza kugeuza kitandani, utabaki hivyo hivyo, mkono unawaka moto. Tulivyokuja hapa mara ya pili tena wakaomba, mchungaji akasema shika pale ambapo panakuuma. Nikashika tena moto ukawaka, sikupaka dawa, sikufanya chochote. Huwa kunakuwa kitu hapa kinavimba kama muhuri, unakiona kinatembea.
Amen. So she came from Congo with her mother, and they came here on the first day of seminar. When the man of God was praying, she had a problem of hand. And sometimes she just feels something is swollen on her hand and would walk up to down. And for her to feel peace or ease from it, had to cut herself for blood to come out and to apply some medicine. Then she can sleep. But that day she said, I won't apply any medicine. I went back to the hotel that were staying with her mother. The mother also is sick. Tell her mother, I can't help you tonight because my hand is in pain. They came here on the second day. Also, the prayer happened. She felt fire, and that thing started working again.
Ya tulipolala nikaona mama tunalala, nafungua macho nasikia mtu anatingizika kitandani, eti nataka kukojoa. Nikasema kwa jina la Yesu, unaenda peke yako? Eti nimepona. Nikamwambia umepona? Eti naenda kojoa.
Amen, amen. As I went back to the hotel on the second day, in the middle of the night, the mom wake her up and say, I'm going to the toilet. I said, Mom, you're going by yourself? He said, yes. What happened? He said, because I'm healed. I've received my deliverance.
Tulipoamka kifupi, na mimi nikaamka asubuhi, tunakuja tena huku, nikamwambia mama sioni tena kile kitu mkononi. Mama akaniambia au kioni? Nikamwambia ndio, ngoja nizungushe mkono wangu uone kama nitauzungusha.
Ndo nikafanya mazoezi, nikafanya hivi na nikalala usingizi.
Hallelujah. Glory to God. Because when they woke up in the morning, her mother was okay. She was feeling better. Also, she checked her hand. She couldn't see the thing that she was seeing before. Told the mom, "I feel okay. Also, I have received deliverance." And she started doing the exercise to turn her hand like that I have shown us. Glory to God who have did that.
Nashukuru Mungu sana jamani, kwa sababu ya furaha sina mengi ya kusema, ila ninaamini nitazaa, nitalea na hichi kinaenda, na mama pia atazidi kuwa mzima.
Amen. Amen. She give glory to God. And then she have faith for what God have started doing. She believes she's going to have children also.
Amina. Mungu ni mwema sana. Tunaona kwamba tulifundishwa juu ya laana ya watumishi wanaopokea vitu ambavyo Mungu hajawaambia. Sasa unaona watu waliokuwa na mateso kama hawa wanasema hatuna chochote tena cha kupeleka, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe ameitwa, ana agano la Mungu, yeye haangalii sadaka, ndio maana kila wakati anasogea mbele za Mungu kwa ajili ya roho zetu, na Mungu ambariki sana.
Amen. We learn about the curse from the servants of God that receive things for their own benefits. But we thank God because we have the man of God, the true man of God, Bishop Elibariki Sumbe, that God have revealed this to him and have taught us, and now we understand. Glory to God.